Nitaimba wimbo wangu, wapiga vyombo, wimbo wangu ni Wema wako si kwa wakati wa furaha tu. Naomba nianze, mnifuate. Naomba tushiriki, najua mnaujua wimbo. Tutashiriki. Kuna sehemu ambayo sitaweza kuback up mwenyewe, kwa hiyo tutashiriki. Karibuni sana. Wema wako si kwa wakati wa furaha tu, wema wako pia wakati hata wa machozi. Wema wako haupimiki kwa majira fulani tu. Wema wako ni kila wakati na kila nyakati. Hata sasa ni mwema, tunapoimba ni mwema, oh, tunapolia ni mwema, tunapocheka ni mwema, tunapopanda ni mwema, na tunapovuna ni mwema. So wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema. So wewe ni mwema, umwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, umwema, wewe. So wewe ni mwema, unatupenda, unatupenda, wewe na wewe. So unatupenda, unatupenda, wewe, wewe ni mwema.
Mambo hayo. Umefanya vizuri. Kabla sijaongea nimkaribishe Jaji International kwanza, alafu nitakuja hapa alafu nitamalizia. Karibu.
Asante. Mungu akubariki kwa hichi ambacho umekifanya. Umefanya kazi kubwa, unajiamini, confidence yako iko sawa. Unalitawala jukwaa, lakini pia umechagua ujumbe ambao kila mmoja anaweza akauelewa. Sawa eh? Lakini cha mwisho, kabla ya kutoa ujumbe, mtoa ujumbe ni ujumbe wenyewe. Mungu akubariki.
Hello. Pia na mimi naweza nikasema simama. Hapo kwenye ujumbe naona umetarget wimbo ambao maudhui yake yalikufanya uact kama unavyotakiwa. Sasa Hapo uongeze kidogo kwa nature ya wimbo uliochagua, tutegemea tuone una kwa deep kutokana na maudhui ambayo unawakilisha. Jitahidi eneo hilo. Asante, kwingine vizuri.
Nataka kucheka kwanza, mfanya vizuri sana. Umeanza chagua wimbo ambao ni mzuri. Ya changamoto ulikuja pale ulikokuwa umeanza kuimba, ulianza na sauti iko chini alafu haina nguvu, ambako mwanzo wa mwimbo natakiwa mtu ametulia sana na anaimba ana nguvu kiasi. Makosa hayo wengine ambao hawajafanya wasifanye. Ya, kwa hiyo umefanya vizuri. Jukwaa takiwa uanze, mfano ulianza wema wako, sawa, ila ungeikazia kidogo na uzito, mfano wema wako, sawa, yani ipe kitu fulani, sawa. Basi karibu sana, takie mashindano mema.
Makofi mawili kwake. Asante sana jaji. Wale mliochagua kuimba sasa kazi mnayo. Haya basi tumemaliza kwenye kuna yes. Yupo brother naomba karibu dakika 3 kwa uaminifu. Wakati anakuja naomba makofi mengi kwake kwa ajili yake. Asante sana brother Sebastiani. Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Sebastian Juvenal. Nitaenda kuimba. Yes. Nini kimetokea? Bro, nini kimetokea?
Ndugu yangu nimempoteza.
Amekufa nani?
Alikuwa anaumwa corona.
Kwa uzima wetu ni Mungu tu. Asante Mungu, ni wewe tu Bwana, uzima tulio nao. Nikifikiria, nikiwaza uliponitoa tumboni mwa mama, mengi umenivusha nikiwa mdogo, milima na mabonde umenivusha. Nikifikiria, nikiwaza uliponitoa tumboni mwa mama, milima na mabonde umenivusha, milima na mabonde umenivusha. Nimejua, nimetambua toka mwanzo, ni wewe Bwana ulinikinga na korona toka mwanzo. Ni wewe Bwana, nimejua, nimetambua toka mwanzo, ni wewe Bwana uliniponya na malaria toka mwanzo. Ni wewe Bwana, nimejua, nimetambua toka mwanzo, ni wewe Bwana uliniponya na malaria toka mwanzo. Ni wewe Bwana, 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 oh ni wewe Bwana, ah ni wewe Bwana, oh ni wewe Bwana, ai ni wewe Bwana. Nimejua, nimetambua toka mwanzo, ulinikinga na korona toka mwanzo. Nimejua, nimetambua toka mwanzo, ulinilinda na red eyes toka mwanzo. Oh, ni wewe Bwana, Ai, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Aya, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana. Aya, ni wewe Bwana. Bwana, nashukuru leo umenileta hapa, nioneshe kipaji changu, ndo maana leo ni mzima. Baba, bila wewe nisingekuwa hapa. Baba, bila wewe nisingekuwa hapa. Nimejua, nimetambua toka mwanzo, ulinikinga na korona toka mwanzo. Oh, nimejua, nimetambua toka mwanzo, ulinilinda Baba, ni wewe Baba, ni wewe. Oh, ni wewe Baba, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Yesu. Oh, ni wewe Bwana.
Alright. Ase, kwa kweli umekitambua kipaji chako. Tunakushukuru kwa hiki ambacho umekionesha mbele yetu, kinapendeza na ni kipaji chako. Umejua kuandaa message, lakini message ukaiwekea character ambao tumeona wana act mbele hapa kule ambako Mungu amekutoa. Kwa hiyo umefanya vizuri. Lakini tulitarajia sasa aliyefariki, kwa sababu ametambua, sasa huwezi kutambua afu kaendelea kuwa kablini. Kwa hiyo ujumbe wako wakati unaendelea kucheza, kuna mtu mwingine anaendelea kulia. Hapo ujumbe umechanganywa. Hapa umeunga wakati unakaanga chapati, wakati huo unaweka na maji, unapika chai au unafanyaje? Kwa hiyo wakati wa ujumbe hapo tungeona mara ya kwanza ya huyo ambaye alimpoteza mtu, labda ungeandaa ujumbe pia tunaona unamfariji, labda huyu anafufuka au anamsahau aliyefariki. Halafu baadaye tunaona atoka hapo. Lakini wewe umeendelea mpaka unashangilia, ila kuna mwenzako yuko analia. So kidogo hapo umefanya vizuri. Kwa hiyo next time utajaribu kuna nilivyo. Lakini kitu kingine, unajua kutembea na muda. Nilikuwa nakuangalia hapa nikasema walioanza kuigiza huenda tuna dakika 10 hapa, lakini zile zile 3.7 umezichukua. Mungu akubariki sana. Ninakupongeza kwa hilo. Naomba uwasikilize na majaji wengine waongezee vitu hapo.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri. Lakini pia kwenye swala la muda safi, lakini kingine ni swala la kupanga kazi. Umewasilisha kitu kizuri kama alivyokwisha kutangulia kusema, inawezekana jambo likawa zuri, lakini ukishindwa kulipangilia kidogo inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo hapo jitahidi wakati mwingine unapokuwa unafanya kitu kama hicho, hebu yapange matukio, kwa sababu watu wanakuwa wanakutizama wewe, afu wanatizama na kinachoendelea. Kwa hiyo vikiwa tofauti na kwa changamoto. Kazi nzuri.
Kama kawaida, fanya vizuri sana mzee. Vocal iko vizuri, imetoka inasikika vizuri, maneno yanasikika vizuri, unahisia na unachokiimba, ujumbe uko vizuri, unajua kupangilia mistari na mashairi, jukwaa umelitawala vizuri sana. Changamoto, mic ulikuwa umeishika, unaua sumaku ya mic. Cha pili, haukujitambulisha pia, ni nani wewe? Haukuweza kujitambulisha. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo vimepunguza maksi zako. Alafu pili, hongera, kazi iendelee. Karibu mwingine. Nafikiri waimbaji hawajaisha bado.
Makofi mawili kwake.
Leo tuna majaji. Leo si niliwaambia toka mwanzo msivunjike moyo. Tunaanza kuelewana taratibu taratibu. Okay, basi anayefuata ni namba yule kule Madam Rosemary. Wakati anakuja naomba makofi mengi kwake. Jitahidi. Uliweza wakati wa keki dakika 3 usizidishe. Asante.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Rosemary Shayo, natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mbele yenu naenda kuimba namna ninavyojivunia wokovu ambavyo umeweza kunifikisha mahali hapa. Amina. Amen. Mimi najivunia wokovu niliopewa na Bwana Yesu, nasema najivunia wokovu. Wokovu ni mali yangu, mimi najivunia wokovu niliopewa na Bwana Yesu, nasema najivunia wokovu. Wokovu ni mali yangu, wengine wanajivunia vyeo vyao, wamesahau kuwa vyeo vinapita. Wengine wanajivunia mali zao, wamesahau kuwa mali zina mwisho. Wengine wanajivunia uzuri wao, wamesahau kuwa uzuri una expire. Lakini wokovu Yesu alionipa haupiti, unadumu milele. Lakini wokovu Yesu alionipa haupiti, unadumu milele. Mimi najivunia wokovu niliopewa na Bwana Yesu, nasema najivunia wokovu. Wokovu ni mali yangu, mimi najivunia wokovu niliopewa na Bwana Yesu, nasema najivunia wokovu. Wokovu ni mali yangu. Hey. Oh, jivunieni wokovu ambao Bwana Yesu amewapa. Hey. Hey. Woo! Au jivunii wokovu, mtumishi wa Mungu. Tucheze wote, tucheze wote. Hallelujah! Hey! Sisi
Madam Rosemary, kazi nzuri. Kwenye muda sina shaka umetumia dakika 2 na dakika 50 na sekunde 53. Safi. Lakini nahisi mimi sina cha kuongeza.
Rosemary Shayo, umefanya vizuri sana. Hongera, umependeza. Yeah, good. Kana vizuri. Tabasamu. Voko imenyooka vizuri. Ina ukali wake na ina nguvu. Jukwaa umelitawala vyema. Kwenye makosa sauti yako ni kali sana, jifunze kuiminimize kidogo. Sawa?
Kitu kingine, jifunze kucheza na mic. Kuna wakati mfano unaimba, si ni mbimbo gani? Kuna wakati ukiwa unaona waimbaji anaimba mic anaisogeza hivi, anarudisha, anaweka hivi, ni kwa sababu anakuwa anatengeneza sauti yake katika stamina nzuri ambayo haiwezi kumchoma mtu na yeye ikamkera. Sawa? Ukiona umeweka mic tu hapa, kuna tofauti nikiweka hapa na nikiweka hapa. Sawa? Mfano kaimba labda tuseme He Mungu unichunguze ujue moyo wangu. He Mungu. Unaona? Hey. Hey. Tofauti mkubwa, sawa? Kwa hiyo jifunze kucheza na mic. Hongera kwa kushiriki. Karibu mwingine.
Makofi mawili ya nguvu. Thank you. Nimepata nami neema. Ndio kunyanyuliwa na mwimbaji. Kuna namna. Basi niseme bado tunaendelea. Yule ambaye tulimsubiri kwa muda mrefu amekwisha kufika. So wale from Zanzibar, kama unajijua ulikuwa unajua umeperform kuliko, amefika. So naomba niweke mambo vizuri kuandaa. So naomba Mr. usogee, alafu baada ya hapo tutamkaribisha from abroad. Hivi Zanzibar ni abroad? Amna. Basi karibu sana bro, tuna dakika 3. Make sure unazingatia vyote. Simuona nilivyoshika mimi?
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Samson Jafet, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa kwanza. Taenda kuimba wimbo wa kwangu. Okay.
Nina furaha kumpata Yesu, maisha yangu yamenusurika. Nina furaha kumpata Yesu, amenifanya kiumbe kipya. Nina furaha kumpata Yesu, maisha yangu yamenusurika. Nina furaha kumpata Yesu, amenifanya kiumbe kipya. Rehema zake Bwana, huruma zake Mungu. Kweli Bwana unabadilisha. Rehema zake Bwana, huruma zake Mungu, Mungu. Kweli Bwana unabadilisha. Umenipa jina niliyekuwa sina jina, umenipandisha thamani niliyedharaulika. Wewe ni Bwana, I love you. Umenipa jina nilikuwa sina jina, umenipandisha thamani niliyedharaulika. Wewe ni Yesu, I need you again. Kula kwangu ni wewe, kuvaa kwangu ni wewe, kuishi kwangu ni wewe. Wewe ni kila kitu kwangu. Thamani yangu ni Yesu, kesho yangu ni Yesu, kuishi kwangu ni Yesu. Wewe ni kila kitu kwangu. Kuvaa kwangu ni wewe, kuishi kwangu ni wewe, kula kwangu ni wewe. Wewe ni kila kitu kwangu. Thamani yangu ni wewe, kuvaa kwangu ni wewe, kuishi kwangu ni wewe. Wewe ni kila kitu kwangu. Siwezi kukuacha Bwana, niende kwa nani mimi? Siwezi kukuacha Bwana, niende kwa nani mimi? Hivi nikuache Yesu, niende kwa nani mimi? Kwako kuna raha ya milele, nimepumzika.
Kumbe tuna jaji mwingine pembeni kule. Kuna watu walihisi nimetoa rushwa. Jamani, sijatoa rushwa. Nilikuwa nimepeleka barua ya kwamba kuna jaji amekaa huku. Karibu sana jaji.
Ya, habari ya saizi. Brother, unaimba vizuri. Sikutoa recommendation yoyote mwanzoni kwa sababu nilikuwa ninasubiri maelekezo namna ya naniliu, lakini wote waliopita wameimba vizuri, lakini kuna vitu vichache ambavyo naomba niviseme kwanza, alafu nitavisema kwa ajili ya jamaa hapa ndani ya dakika chache. Watu waliopita, kuna baadhi ya mambo ambavyo walikuwa wanajitahidi kuya.